Simba na Yanga ni watani wa jadi, lakini imekuwa ni kawaida kuzoeleka kutaniana pale ambapo timu moja inapotokea inafanya vizuri kuliko mwenzake au mwingine anapofungwa. Huu ni utamaduni ambao umekuwepo hata pale zinapocheza timu za kimataifa. Mara nyingi ni mashabiki wachache wa timu hizi ambao wanakuwa kiuvaa uzalendo na kusapoti timu za wapinzani wao. Mara nyingi wanataniana kwamba tukipata ushindi ni wa kwetu wote, ila ukifungwa umefungwa mwenyewe, hatujafungwa kama taifa. Ndio jokes ambazo wamekuwa wakizitumia. Yanga katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa amepoteza kwa kufungwa magoli 2-0 dhidi ya USM Alger kutoka Algeria. Mara baada ya kipigo hicho cha magoli 2-1, kila mmoja amekuwa na maoni yake mtandaoni na kutoa hapa za hapa na pale, kejeli za hapa na pale, tambo za hapa na pale kwa mashabiki wa Simba na Yanga. Lakini afisa habari wa Simba Sports Ahmed Ally yeye ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika kauli fulani hivi ambayo kama ni comedy kwa kuwatania. Akaandika, kipe kumekuuma zaidi mwanauto, kunyeshewa mvua, kumwagiwa maji ya washawasha, kuruka ukuta au kufungwa. Yani anawakejeli kama kitu gani kimeuma kata hivi, kwa sababu yani matukio ambayo yametokea uwanjani kama kufungwa, kumwagiwa maji ya shara watu, kuruka ukuta pamoja na kufungwa. Kipi kimewakera zaidi? Ikumbuke kuwa Yanga Juni 3 atakuwa Algeria katika mchezo wa marudiano ambapo atahitaji ushindi wa kuanzia magoli 2-0 ili aweze kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza na kuandika historia ya kuwa klabu ya kwanza Tanzania kuwahi kutwaa ubingwa uwapo. Hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwenendo, producer wangu ni Edwin TZA.